Katika kipindi cha miezi 2 ya kwanza, yaani kuanzia Januari hadi Februari mwaka huu, hali ya uhalifu imeendelea kupungua, na tukilinganisha na mwaka jana, matukio makubwa yamepungua kutoka 9572 ya mwaka jana hadi makosa 9263 kwa mwaka huu. Hii ni sawa na upungufu wa matukio 309 ambayo ni sawa na asilimia 3.2. Hali kadhalika katika makosa ya usalama barabarani, makosa yalipungua kutoka 533 hadi makosa 425 ikiwa ni sawa na upungufu wa makosa 109 na 8 sawa na asilimia 20.3. Hii ni juhudi kubwa inayofanywa na Jeshi la Polisi katika kuzuia uhalifu hapa nchini, lakini kwa kushirikiana na wananchi. Wananchi ndiyo nguvu yetu katika kudhibiti uhalifu hapa nchini. Kwa hiyo nawashukuru sana wale wote walioshirikiana na Jeshi la Polisi katika kuzuia uhalifu. Katika kipindi hiki pia tumeshuhudia dalili za ongezeko la makosa ya wizi wa magari, magari yakiwa mazima ama kuibiwa kwa spare parts za magari, taa, shoo za magari, vioo na kadhalika. Na hali hii au matukio haya mara nyingi yamekuwa yakifanyika usiku, watu wakiwa wamepaki magari yao majumbani, lakini wezi wamebuni mbinu ya kufungua magari, kuwasha magari na kuondoka na magari hayo. Na kwa sababu hiyo, Jeshi la Polisi tumeanzisha operesheni maalum katika eneo hilo, na hadi tunapozungumza sasa, jumla ya magari 130, pikipiki 193 na vipuri mbalimbali 753 vimeshakamatwa na watuhumiwa 128. Uchunguzi unafanyika ili hatua stahili ziweze kuchukuliwa kwa wale wote watakaokuwa wamebainika kutenda makosa mbalimbali. Pengine nitoe wito kwa wananchi, hasa wale ambao wananunua magari. Mtu yeyote anayenunua gari kuukuu au limeshatumika anapaswa kuzingatia taratibu zinazoweza kumfanya yeye anunue gari ambalo ni la halali. Jambo la kwanza, anapaswa akague gari hilo polisi ili kujiridhisha, je, engine number, chassis number zinaoana na nyaraka zilizopo kwenye kadi? Je, kadi hiyo ni halali? Je, nyaraka zingine za gari hiyo zilizoleta gari toka nchi za nje pengine ni halali? Kwa kufanya hivyo itasaidia wananchi kuto kununua vitu vya wizi, lakini itapunguza wimbi la wizi wa magari. Aidha, mtu anapotaka kufanya mabadiliko yoyote makubwa kwenye gari anapaswa kuwasiliana na TRA, anapaswa kutoa taarifa TRA ili kumbukumbu sahihi za mabadiliko hayo ziweze kuingizwa kwenye kumbukumbu za gari hilo, kwa sababu hapa tunaona watu wananunua ma spare part, ananunua engine, ananunua board, anabadilisha rangi, lakini bila kufuata taratibu. Na mwisho wa siku tukifanya operation lazima tumkamate, lazima tumkamate, na mpaka tuthibitishie kwamba hiyo engine ni halali au sio halali. Wauzaji wa vipuri vya magari ambavyo ni kuukuu ni muhimu sana wakazingatia taratibu Za sheria zilizopo. Jeshi la Polisi lina mamlaka ya kukagua licensed premises, vitu kama magereji, maduka ya vifaa chakavu, na tunapopita kwenye maduka, ndio maana mmeona tuna idadi kubwa sana ya spare ambazo hazina maelezo zimepatikana kwa njia zipi, na hiyo ina encourage sana wizi wa spare parts za magari, na nyie ni mashahidi. Ukipita mitaani kila mtu anauza spare, tena chakavu, ameipata wapi? Na kwa msingi huo basi ni vizuri sana watu wakazingatia sheria.